Kulivunja agano nyuma ya jina la ukoo. Tunashughulikia agano lililokaa nyuma ya jina la ukoo. Si kama mnanielewa? Hatushughulikii jina, tunashughulikia agano nyuma ya jina, nguvu nyuma ya jina. Tunapozungumzia Yesu, nyuma ya jina la Yesu kuna uwezo. Anasema yani lile jina tu limebeba nini? Uwezo. Ukiondoa uwezo unamkuta kuna mtu alikuwa anaitwa Yesu si wa wapi. Watu wengi wakina Yesu wako wengi mpaka sasa. Mwingine alikuwa anajiita Ba Yesu, tumemkuta kwenye Biblia. Hana ila uwezo wa kimungu hana. Na uwezo utakuwa mabegani mwake, ule hana. Ukilitenganisha jina na uwezo, jina linakuwa ni jina la kawaida. Ukiambatanisha jina na uwezo, jina linakuwa na nguvu kwa sababu kuna kitu kimebebwa nini nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunachokiondoa ni nguvu ya agano nyuma ya nini? Ya jina. Tunaondoa kilichotamkwa, kinachokusumbua, kinachotukwamisha nyuma ya jina la nini? La ukoo. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 21. Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 21.
Maneno ya Mungu yanasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata hao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja akaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi, ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana hao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya mwenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya mwenye haki. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Basi kama kosa moja watu wote, kwa kukosa mtu mmoja watu wote walifanya nini? Walihukumiwa na walikuwa wamekosa. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani nataka nikuonyeshe hapa? Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Melkizedeki. Habari za Melkizedeki zinakusema ni mtu aliyekuwa hana baba, hana mama, mfano wa Kristo. Lakini hapa kwenye hizi habari tunakutana na Adamu, lakini tunakuja kukutana na Kristo. Adamu alifanya dhambi akakosa mtu huyu mmoja. Na alipokosa mtu mmoja, dhambi kwenye ulimwengu ilifanya nini? Iliingia. Na ilipoingia dhambi kwenye ulimwengu kwa kukosa mtu mmoja, kwa lugha nyepesi, Adamu alijikuta ameukosesha ulimwengu kwa kumkosea Mungu na kufanya agano na adui. Lakini ilipaswa apatikane mtu mwingine mmoja ili aje abatilishe lile kosa. Kwa kama singepatikana, bado tungelizidi kuwa chini ya kifungo cha uovu. Kwa yule mmoja akaja ambaye ndiye Kristo. Kwa nini nimezungumzia Melkizedeki?
Kwa nini nimemzungumzia Kristo? Kwa nini nimemzungumzia Adamu? Na hoja hapa haimzungumzii Melkizedeki. Hoja ni kwamba Kristo alizaliwa kwenye agano la Adamu, na ndio maana Kristo anajiita ni mwana wa aliyekosa, yani Adamu. Lakini Melkizedeki, Biblia inasema hana baba wala nani wala mwana. Ilimpasa aliye ndani ya agano aje alivunje nini? Agano. Ilimpasa aliyezaliwa ndani ya kosa ili alivunje nini? Kosa. Mnanisikia watu wa Mungu? Na ndio maana Adamu alikosea, akaja Adamu wa pili kulitangua. Na ndio maana Kristo anajiita mimi ndiye mwana wa Adamu. Ni kweli ni mwana wa Adamu, lakini yeye kwa sababu amezaliwa katika Adamu kwenye ukoo wa Yuda, anahitaji kulitangua kosa la babu yake Adamu aliyokosea kwenye Edeni, ili aulete ufalme tena, ili aulete utawala wa Mungu tena, ili ailete mamlaka ya Mungu tena, maana ilipotea Edeni. Yeye amezaliwa katika Adamu aliyokosa, ni mwana wa Adamu, ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Anahitaji kuchukuliana na watu, awalete waliopotea, akiwa ni mwanadamu kabisa. Nisikilize, angeliweza Yesu kuja kama Mungu kutoka mbinguni, isingelikuwa na mashiko. Ilitakiwa azaliwe kwenye ukoo, azaliwe duniani kama mtu, azaliwe kwenye kizazi, aje wakomboe walioko kwenye nini? Kwenye kizazi. Na nisikia mtu wa Mungu. Kwa Yesu akazaliwa, anajiita mwana wa Adamu, anakuja kuwakomboa ndugu zake walio uzao wa Adamu waliopotea. Ninapozungumzia kwenye agano la ukoo, namaanisha kwamba kuna mtu mmoja aliingiza ukoo kwenye agano, na wewe ndiye mtu mmoja unapaswa kutoa ukoo kwenye agano, kwa sababu agano la ukoo wenu halihusiani na Adamu. Yaani wewe kwenda kwa mganga ukachukua dawa ukawa mchawi, linahusianaje na Adamu? Kwa kuna vitu wanadamu walizidi kupotea kadri inavyozidi kuitwa leo. Kwa kama agano lilifanyika kwa mtu mmoja ambaye ni babu yangu mimi au babu yako wewe, na lile agano lazima apatikane mtu mmoja kwenye ukoo ambaye atajua haki ya Mungu, atajua uwezo wa Mungu ulio hai, aingie kwa maombi kulivunja agano la ukoo lililoko kwenye familia. Hajasimama mtu, hiyo familia haijainuka. Yale unayofikiri ukoo wenu na miungu ya kutisha, uone unaweza ukaomba wewe na ukapangua. Kwa nini Yesu alikuja? Kwa sababu Yesu alikuwa na uwezekano wa kutokuja, lakini angeliweza kuja kama malaika kama nilivyosema, lakini ilikuwa lazima apite kwenye uharibifu ili aje auvunje uharibifu. Apite kwenye uharibifu ili auvunje uharibifu. Kwenye ile Mathayo 18 mstari wa 11, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Kilipotelea wapi? Lilipovunjwa agano. Tunaelewana? Kwa hiyo alikuja kukiokoa kile kilichopotea. Kwenye mambo machache niliyoandikwa, jambo la kwanza, alikuja kukomboa ulimwengu katika agano la kwanza la Adamu lilokuwa limevunjika. Alikuja kukomboa ulimwengu katika agano la kwanza aliloliharibu nani? Adamu. Jambo la pili, alikuja kuzivunja kazi za nani? Za adui zilizopata uhalali dhidi ya watu wake aliowaumba. Alikuja kuvunja agano, alikuja kuzivunja kazi za adui zilizopata uhalali dhidi ya watu wake aliowaumba. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana na ule mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 10. Unapojiuliza swali tufanyeje ili tutoke kwenye agano la ukoo, unapata jibu jepesi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Shetani. Kwa kama Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi, na wewe umeokoka, maana kuna nani? Kristo. Lakini anasema wana wa Mungu ni nini? Ni dhahiri, na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Okay. Kama wazazi wetu walifanya agano na miungu kwa jina la ukoo, manake kama kuna agano lilisimamishwa na wewe umenunuliwa, lakini kwa nini tunazaliwa mara ya pili na bado tunakuwa tumefungwa? Hii shida iko wapi? Hili ni swali la msingi la kujiuliza.
Kwa sababu lengo la kuzaliwa mara ya pili ni kwamba ulizaliwa kwa mwili, kwenye vifungo vya mwili vya kosa la Adamu aliyezaliwa katika mwili, lakini sasa unazaliwa kwa jinsi ya roho. Kwa tunaamini vifungo vyote vimekutoka. Sasa hoja ya msingi, kwa nini tuzungumzie vifungo wakati uliokoka vifungo vikakutoka? Shida iko hapa. Watu wengi tumeokoka, lakini baada ya kuokoka wengi hatukuchukua hatua za kujitoa kamba na kila alama na kila vitu vyote ambavyo yamkini tulikuwa navyo bila kujua. Umezaliwa hujitambui, hujui kitovu kilikuwa wapi, kilizikwa wapi, nani alikitamkia, hujui ulikula nini, hujui ulikunywa nini. Hata mimi sikujua kama anatafutwa. Kuna wengine walipotafutwa walikamatwa na wakarudi kwenye agano la ukoo, ingawa tunao kanisani. Yaani saa wameokoka, walitafutwa na wakapatwa na ukoo wao, walipowapata wakawarudishwa kwenye ukoo, ingawa wameokoka. Hawa watu ni kazi sana kukua kiroho. Hawa watu kuna gharama ya kukua nini kiroho. Kwa nini aliokoka? Ni kweli aliokoka, lakini baada ya kuokoka hakuamua kuendelea kumtafuta Mungu kwa bidii. Ule uzembe uzembe wa uvuguvugu wakamkamata, hawakuzuii kuja kanisani. Bibi yangu aliniambia hatukuzuii kwenda kanisani. Hii aliongea live. Hatunakataa habari ya kufanya nini? Kuokoka. Kwa utakuna kuja kwenye kanisa la waliokoka, ingawa kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, ndani yako bado kuna upagani. Tunajua je, ni mpagani? Tabia zako tunagundua huyu ni mpagani ingawa ameokoka. Kwa anajiita ameokoka. Watu walienda kwa Yesu wakasema sisi ni wana wa Ibrahim. Yesu akasema ninyi sio wana wa nani? Wa Ibrahim. Wamezaliwa katika Ibrahim lakini sio wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu tabia zao hazifanani na Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na Yesu yuko wapi saa hizi? Yesu anakaa wapi? Swali la kujiuliza. Kama alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani, Yesu sahihi yuko wapi? Jibu linakuja jepesi, anakaa ndani yangu. Tunaelewana? Kama Yesu amesema tutakuja mimi na Baba tutakaa ndani yako, manake mtu mwenye kuvunja madhabahu ni wewe. Kwa nini ni wewe? Kwa sababu Yesu yuko ndani yako, anakusubiri wewe kuvunja madhabahu za ukoo wenu, wala wewe humsubiri Yesu kuvunja madhabahu za ukoo wenu. Au nadanganya? Kwani Biblia inasema Yesu anakaa wapi? Si anakaa ndani yetu? Naye akaja kwenye kile kitabu cha nini cha Yohana sura ya kwanza, si ndio? Hapo mwanzo kulikuwa na nani? Na neno kwa Mungu. Akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Ndani yake ndimo limokuwa nini? Uzima. Na ule uzima ilikuwa ni nuru, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikufanya nini? Halikuiweza. Nini nataka kusema? Yesu yuko ndani yako. Kwa wewe una uwezo wa kulivunja agano la ukoo lililojengwa na babu yako na vizazi na vizazi. Unayo mamlaka ya kuvunja agano la jina la ukoo linalotembea kwenye vizazi, ambalo limebeba uharibifu ndani yake. Nani mwenye mamlaka? Ni yule ambaye Kristo amekaa ndani yake. Kwa nini anayo mamlaka? Kwa sababu Kristo alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Na saa hii Kristo yuko wapi ili azivunje? Anakaa ndani yako. Kwa hiyo mwenye kuzivunja ni wewe, kwa sababu Kristo aliyekuwa anazivunja amekaa ndani yako. Kwa swala la kutokuzivunja halimuhusu Kristo, linatuhusu sisi kushindwa kukaa na Kristo ndani yetu. Kwa sababu anasema tazama nabisha hodi. Inawezekana yuko nje anabisha hodi, umemtoa nje. Kwa unatakiwa Kristo arejeshwe ndani yako, jambo la kwanza. Then upate nguvu za kuvunja agano la ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana na kufundisha elimu ngumu kidogo ili uelewe koo hazifanani, hata kubarikiwa koo hazifanani, hata elimu koo hazifanani, hata wote mkiwa Wanyakyusa, wengine nyumba hapa, mwingine nyumba hapa, zikitofautiana koo wote hamwezi kufanana. Kwa ile kutofautiana baraka au vitu kadhaa inaashiria kwamba huyu amefungwa hapa na agano lao, wala huyu halimuhusu. Yaani Yesu alikuja akateswa ili sisi tuitwe wana wa nani? Wa Mungu. Kumbe tunaweza tukaitwa kwa majina yetu ya ukoo, lakini nyuma yale majina nguvu ikaondolewa, alafu tukaitwa wana wa Mungu. Ingawa tunaitwa kwa majina yale yale, lakini nguvu inayotumiliki ikaondolewa, tukamilikiwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Unanisikia mtu wa Mungu? Nguvu ikaondolewa. Hivi mnafahamu nguvu? Kwenye somo langu la uchumi wanafundisha hivi, utajiri sio bidii ya kazi. Utajiri sio kama wengine walivyofanya, walivyosema ukafanye kazi sana. Hakuna principle hiyo ya utajiri, kwa sababu mara nyingi waliofanikiwa hawafanyi kazi sana. Kama wanafanya kazi sana kuliko wengine, sio kweli. Nimekuwa nikieleza kwa nini mtu aende kwa mganga wa kienyeji ikiwa utajiri ni bidii. Ameenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta bidii.
Kuongeza nguvu kama naolamba bangi ili apate nguvu, si kweli. Nazungumzia utajiri kuwa ni nguvu. Si mnanielewa? Kwa ninapozungumzia nguvu ni kitu kisichoonekana kinachoendesha familia au ukoo. Mtu hajiongozi hata siku moja. Mungu akisema nimekubariki, unakuwa uko vile vile. Yaani saa hiyo Mungu anasema nimekubariki, uko vile vile. Alafu anachofanya ni kukuonyesha njia zitakazokuonyesha kwamba Mungu amefanya nini. Matokeo yanaanza kutokea. Lakini saa Mungu anasema na Yakobo, saa hii utaitwa wewe, utaitwa fulani, utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, utaitwa teule. Yakobo alikuwa na kondoo wale wale na ng'ombe wale wale, na Yakobo ni yule yule. Tena alikuwa na kilema, maana anarudi anachechemea. Yaani akapata na matatizo kwenye kubarikiwa. Kadiri anavyozidi kwenda ndio mnaanza kuona nguvu ya lile neno. Baraka ni nini? Ni nguvu ya neno kutoka kwa Mungu au kwenye miungu. Hutegemea na mtu yuko upande upi. Neno la Mungu likisema umelaaniwa, hata bila kunyang'anya mali, we ni maskini. Neno la Mungu likisema umebarikiwa, hata bila kuongezewa hela, umebarikiwa. Kwa hiyo ni nguvu. Tunapozungumzia nguvu ya agano nyuma ukoo, kuna nguvu isiyoonekana inayoendesha nini? Ukoo. Yaani hawapendi kusoma, sio wana akili. Ukoo huo hawapendi kusoma, ila wana akili. Hawana hela za kusomesha, wanaacha njiani kusoma. Sio kwamba hawana akili, wana akili, ila hawawezi kusoma. Wanabidii kutafuta hela na hela wanapata, ila ni maskini. Wamesoma sana lakini ni maskini. Nazungumzia nguvu ambayo inakuendesha wewe na uwezi kuishinda mpaka uwe na nguvu nyingine itakao kufanya kuishinda nguvu nyingine. Yaani kwenye utajiri tunashindanisha falume na falume ili kupata utajiri. Kwa nazungumzia nguvu nyuma ya jina lako, nguvu inayokuendesha wewe usivyotaka ufanye, uwe chini ya laana. Okay, ngoja nijaribu mfano mwingine, inawezekana ukaelewa. Fungua kitabu cha Waamuzi na hiyo hiyo 6 mstari wa 15. Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Kuna kiulizo. Tazama, kuna koma. Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hoja yangu, jamaa zangu, huyu alikuwa kwenye kabila la Manase. Manase zima ilikuwa maskini. Sababu za umaskini, madhabahu ya Yoashi. Na nisikia mtu wa Mungu, unaelewa kitu nasema? Mungu anapomwambia nenda kaokoe, hoja ya msingi anamwambia mimi ni maskini pamoja na jamaa zangu, yani kwamba kuna mali tutakopa, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi maskini, kwamba tutakopa haiwezekani. Jamaa yangu yote ya Manase ni maskini, nitawaokoaje hao watu mimi maskini? Tunaanza kutafuta kwa nini ni maskini. Sababu za umaskini ni kwamba wao wanapigwa na Wamidiani, wananyang'anywa vyakula, wananyang'anywa ng'ombe. Kwa nini wananyang'anywa? Madhabahu ya baba yake Yoashi. Kwa hiyo ili uweze ukustawi, jambo la kwanza kabla hujaanza lazima ukavunje nini? Madhabahu. Ni nani anatakiwa kuvunja madhabahu ya Yoashi? Ni mtoto wake. Unanielewa nilikotoka? Ni nani anapaswa kuivunja madhabahu? Ni yule mwenye uhalali wa ile madhabahu. Huvunji kitu ambacho hauna uhalali nacho. Gideon anaenda kulivunja madhabahu ya baba yake Yoashi. Kwa nini Mungu anamwambia kabla ya kwenda kupigana utashindwa? Ukienda kupigana vita na huku baba yako kuna madhabahu inayotaka wewe uwe maskini, huwezi kushinda. Kwa nini alimwambia vunje madhabahu? Jambo la kwanza. Kwa nini alimwambia vunje madhabahu? Jambo la kwanza, anamwambia vunje madhabahu kwa sababu Gideon ni mshiriki wa ile madhabahu, imejengwa na baba. Anayepaswa kuivunja ni Gideon kwa sababu ina maamuzi juu ya Gideon. Ameitwa, ameokoka, lakini madhabahu ikiwa hai itamsumbua kwenye safari yake ya kiroho. Atakuwa anapata mashambulizi. Nisikilize, wachawi hawapati nguvu nje ya ndugu yako ambaye mna damu moja. Uwezo wa nguvu ya kichawi kwa mtu yeyote aliyeokoka unapata nguvu pindi ndugu yako wa damu, manake wa agano, akiwaruhusu wapite na kushirikiana nao. Ni rahisi sana wewe kushindwa vita, na hiyo vita ni hatari kuliko unavyofikiri. Mimi kupigana vita ya wachawi hapa wote hapa ni rahisi kushinda kuliko ndugu yangu wa damu, sawa, mchawi Akawalika wengine, anajua yuko kwenye vinasaba, anatumia mpaka malango, maana atakuja nyumbani. Kwa yeye atakuja kama ndugu, ataleta chakula kama ndugu, atakuja kukusalimia kama ndugu, atakupikia ugali kama ndugu. Kuna saa utasahau. Kwa wanatafuta mbinu. Sasa hiyo mbinu hawezi kutumia mtu usiyemjua, kwa sababu mtu usiyemjua anakuja kuroga direct. Mimi kuniroga direct huwezi. Kwa wanajaribu kutafuta mtu wa karibu. Mungu ya Gideon, wewe ndiye mmiliki wa hii madhabahu. Kama Yoashi akifa, mrithi wa madhabahu ni wewe Gideon. Vunja hii. Ukienda vitani haitakuwa upande wako. Kama mimi Mungu nitakuwa na wewe, madhabahu hii itasaidiana na maadui zako kupambana na wewe. Usipovunja agano nyuma ya jina la ukoo, unapopambana na maadui, madhabahu yenyewe inasaidiana na wale kupigana, maana wewe umepotea, inakutafuta. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa inasaidiana na maadui, ukivunja wanakosa nguvu. Kwa Mungu akamwambia ivunje madhabahu. Nisikilize, madhabahu imejenga na Yoashi, lakini ule ukoo wa Manase wote umekuwa maskini. Imepiga ukoo mzima wa Manase. Kwa nini? Kiongozi wa ukoo wa Manase amejenga madhabahu ya miungu. Unanisikia mtu wa Mungu? Kiongozi wa ukoo wa Manase amejenga madhabahu ya miungu. Kwa hiyo ile madhabahu imebeba ukoo mzima na kuleta kwenye jambo la pili. Ile madhabahu ilipelekea Manase kuwa maskini. Kwa mujibu wa ule mstari wa 15. Ilipelekea Manase yote kwa nini? Maskini. Mimi sijui madhabahu ya kweli imepelekea wewe kwa nani. Sasa Mungu anapotaka kumtoa kwenye utajiri, kumpeleka kwenye utajiri, lazima avunje madhabahu iliyosababisha we nani? Maskini. Si kama nilio mtu wa Mungu. Na ndio maana Mungu alikataa kuoa mataifa kwa sababu ataikengeusha nini? Mioyo. Anajua umeokoka, lakini zile nguvu kadiri zinavyokusumbua kama Delila, ipo siku utaanguka na zitakumiliki tena. Wewe unanisikia mtu wa Mungu? Kadiri miungu inavyozidi kukufuatilia, utajikuta siku umeshakuwa kwenye miungu ingawa unasali. Lakini tukikuangalia hatuoni nguvu za Mungu kwako. Tukikuangalia tunaona ni mtu wa zamani amerudi, ingawa umefanya nini? Umeokoka. Unanielewa mtu wa Mungu? Lakini jambo la tatu, ilibeba utumwa. Ile madhabahu ilibeba utumwa. Jambo la pili nimesema ilibeba umaskini, ilipelekea Manase kuwa maskini. Lakini jambo la tatu, ilibeba utumwa, walijikuta ni watumwa. Kutoka kwenye utumwa tunatakiwa kuvunja kwanza nini? Madhabahu. Kwa sababu the way kabla hajaenda kutoka kupigana vita ili watoe kwenye utumwa, jambo la kwanza ilikuwa ni kuvunja nini? Madhabahu. Lakini jambo la nne, ile madhabahu ilimuondolea Manase uwezo wa kusimama mbele za adui zake. Kwa hiyo kama ilimuondolea Manase, hata Gideoni anapotaka kwenda vitani, Mungu anamwambia umeondolewa uwezo na madhabahu, vunja. Watu wakiomba kukabili hapa Yerusalemu, usikie huko mbinguni. Wakiwa vitani usikie na ujibu. Manake madhabahu hii iwe upande wao na ipigane ili wapate kushinda. Madhabahu ikiwa kinyume ni kazi. Gideon anaenda vitani, madhabahu iko upande mwingine wa adui, utashindwa. Mungu anamwambia Gideon, madhabahu hii huwezi kushinda ikiwa hai. Unatakiwa kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu ya Mungu ili upate kuwa na nguvu za kufanya nini? Za kushinda. Mimi naongea na mtu ambaye una mahitaji hapa na unamsikitikia Mungu. Mtu mwingine tunamlaumu Mungu. Mimi nataka tuondoe mawazo ya kumlaumu Mungu. Mungu halaumiwi na Mungu hajawahi kosea. Si kama mnanielewa? Wana wa Israeli kushindwa kuingia nchi ya ahadi kwa wakati haikuwa Mungu, ilikuwa ni lawama zao za kumlaumu nani? Mungu. Mungu umetupitisha njia ngumu. Yaani wao wanaona kama Mungu hajui. Mungu alihitaji waamini katika yeye alafu yeye ashinde. Ukiamini kuvunja utavunja. Ukiamini kutokuvunja hautavunja. Kwa sababu uwezo wa kuvunja uko ndani yako kwa msaada wa Kristo. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa Gideon jambo la kwanza alivunja. Lakini sikiliza, baada ya kuvunja Gideon madhabahu nini kilitokea? Ingawa ile madhabahu ni mbaya, ina matatizo, lakini bado wanaipenda. Yaani hili ni jambo la ajabu. Wanaoitumikia, ule mstari wa 30, Biblia inasema wale watu walipoamka asubuhi wakaona imevunjwa ile madhabahu. Wakamwambia Yoashi, ni nani aliyevunja madhabahu? Walipopeleleza wakajua ni Gideon. Wakasema na akamatwe na auawe. Madhabahu inayowakwamisha, iliyowaweka kwenye umaskini, alipovunja ili asimamishe agano la kuinua ukoo, ugomvi ulianza. Kuna wakati hata familia yako unapotaka kuisaidia wanaona wewe ndo na matatizo ya akili. Kwa nini? Kwa sababu hao wanaotaka kuwasaidia hawaelewi kama unawasaidia. Unanielewa mtu wa Mungu? Yaani Gideon amevunja ili ukoo utoke kwenye hali ya umaskini, utoke kwa mtumwa, watoke kukimbia kimbia kufukuzwa na Wamidiani. Maana madhara yanatokana na madhabahu, yani kumwacha Mungu, yanatokana na jina. Manase yote imepigwa kwa sababu ya nini? Ya ile madhabahu. Alipovunja wakamuinukia. Kwa kuinukiwa wakati fulani haimaanishi umekosea.
Inamaanisha una macho zaidi ya waliokuinukia, ila wao bado hawajaona. Sasa nini kifanyika? Unahitaji kupambana kwa maombi, kwa sababu dalili za kulivunja agano, dalili za kuvunja madhabahu nyuma ya ukoo, jambo la kwanza ni kwa wenu unabadilika, watu wanaanza kuokoka. Hawajaanza kuokoka, hiyo madhabahu bado inaishi ingawa wewe umeokoka. Dalili ya kujua umeivunja ni kuanza mabadiliko kwenye familia yako. Moja ni kuanza kumwabudu Mungu kuliko kuabudu miungu. Jambo la pili ni yale yalikuwa hayawezekani kuanza kuwezekana. Mlikuwa mkisoma hamtaki shule, mnasoma mnaendelea na mnapata kazi na mnakuwa tajiri. Ukoo uliokuwa kwa maskini unaanza kubarikiwa. Yaani vile vilivyokuwa vikishindikana kwa Wamidiani, baada ya kuvunja, husikii tena ukoo wa Manase ulio maskini. Kwa sababu kilicholeta umaskini kimefanya nini? Kimevunjwa. Kilicholeta kuwa watumwa, saa hiyo walikuwa wanafukuzwa, saa hiyo wamevunja madhabahu, wanaanza kufukuza adui. Kilichokuwa kinafanya wasisimame mbele ya adui zao, sasa wanasimama mbele ya nani? Kwa kile kilichokuwa kinawazuia kilipoondolewa, wakaanza kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kufanikiwa. Ndio maana nakueleza nguvu kuvunja tu madhabahu na kujenga madhabahu nyingine, ni utawala mwingine, na kusimamisha kwa jina la Bwana. Tunaomba leo kuvunja kilichosimama, agano lililosimama nyuma ya ukoo, kwa sababu ndilo linaoupa ukoo nguvu ya tabia fulani. Kwa tukivunja hiyo madhabahu, tunasimamisha madhabahu ya Mungu nyuma ya jina la nini? La ukoo. Unanisikia? Tunavunja madhabahu iliyo nyuma ya jina la ukoo na tunasimamisha madhabahu nyuma ya jina la ukoo, kwa maana madhabahu ya kimungu. Saa hiyo kama Gideon alivyosimamisha, tukisimamisha hiyo madhabahu, saa hiyo sisi ni washindi. Saa hiyo sisi tumetoka kwenye umaskini. Saa hiyo tumetoka kwenye kuonewa. Saa hiyo tumetoka kwenye kudhulumiwa. Saa hiyo tunakuwa na nguvu kuliko tulivyokuwa. Kwa nini? Kwa sababu yule Gideon aliyekuwa anakimbia anasema sisi tumepata tabu na nini, ndio huyo aliyesimama na kuwakimbiza wa Midian. Aliwapiga wa Midian kama mtu mmoja. Yule aliyekuwa dhaifu amekuwa hodari. Hujaona mabadiliko, haijalishi umeokoka, ili usipoona mabadiliko ujue bado nyuma ya jina la ukoo kuna nini? Kuna nguvu. Ila wewe ndio umejitoa, ingawa bado unatafutwa. Lakini na wewe unaweza kuwa umefungwa kwenye baadhi ya maeneo. Wewe hujaona yule mtu wengine anajazwa Roho Mtakatifu, anawaza wampe nguvu za Roho Mtakatifu, alafu atajua nitapiga hela. Simon, si ndio? Kwani alikuwa hajaokoka? Aliokoka, akaacha uchawi, lakini wazo au fikra zake bado zimefungwa kwenye uganga. Anajua nikipata hii nguvu ya Roho Mtakatifu na mimi naweka mikono watu wanapona, nitapiga sana hela. Petro anasema potelea mbali wewe, kwa sababu bado fahamu zake zimefungwa. Haleluya, watu wa Mungu. Sisi tunayo mamlaka ya kuvunja madhabahu za giza kwa mujibu wa Biblia. Anasema nimewapa mamlaka, lakini pia Kristo anakaa ndani yetu, aliyedhihirishwa ili azivunje nguvu za nani? Za shetani. Kwa yule aliyedhihirishwa kuzivunja nguvu za shetani anakaa kwetu. Kwa hiyo maamuzi ya kuzivunja tokani na Kristo yako kwenye ufahamu wetu, tuamue kuvunja au kutokuvunja. Yaani wewe kuishi unavyotaka unaweza ukaamua. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa sababu saa hii Gideon amevunja, alianza kuwa mshindi dhidi ya adui zake. Alikuwa mshindi kwenye biashara, alikuwa mshindi kwenye uchumi, alikuwa mshindi kwenye kilimo, alikuwa mshindi kwenye familia. Usikii tena akilalamika ukoo wangu ni maskini. Alikuwa na uwezo kuwatandika wale maadui na kateka vitu vyao na kajivileta. Wewe unaweza ukapiga maadui kwenye mtaa wako, ukachukua mali zao ukaleta kwenye duka lako. Kwa sababu moja ya vita kubwa ni vita ya uchumi, na shetani anapambana hapo kuliko vitu vingine vyote. Bora tuachie ulokole, lakini sio tuachie uchumi, kwa sababu sasa tukifanikiwa tutahubiri Injili, na tukifanikiwa watu watajua kumbe hata Mungu anafanya nini, atafanikisha. Kwa hawataenda kwa waganga. Kwa hiyo yuko lazima tuzuie tusifanikiwe, ili watu waone kwa Mungu huwezi kufanikiwa. Na hata tukifanikiwa kwa Mungu, hata wana wa Mungu watapata mashaka, maana wamezoea kwa Mungu hawafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba toba kwa ajili yako, lakini nenda kavunje madhabahu nyuma ya ukoo wa jina. Na haya maombi mimi ninapofundisha simaanishi tukiomba hapo umemaliza. Hii sio ombi la siku moja wapendwa. Mimi nikitoa maombi na kufundisha wewe uendelee kuomba kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu watoto wako wanategemea utoke wewe ndipo watoke wao. The way wewe hujatoka kujua na wao wataanza kupambana kutoka. Si kama nielewa. Mimi kama nimekwama, unajua kuna wakati unafundisha, unaweza kufundisha uchumi, mtu anaanza kusema mimi nimezeeka. Sikufundisha wewe uliyezeeka, na kufundisha uombee watoto wako watoke walipokwama, ili wao wasikwame na wao wanao waje kutoka kufanya kazi ngumu tena. Si kama unanielewa mtu wa Mungu. Kwa nakufundisha wewe ili kama ulikwama basi uone kwamba hao wanaokufuata wasikwame. Mwabudu Mungu, omba Mungu, vunja nguvu ya agano nyuma ya jina la ukoo.
Mwambie Mungu, ninayo mamlaka kiagano, kwa sababu Kristo alilisimamisha agano kwa damu, na yeye kama alijenga agano alisimamisha kwa damu. Unalivunja kwa mamlaka ya agano. Agano linavunjwa na agano, ufalme na ufalme. Tunaenda pamoja? Vita si katika damu na nyama, bali ni katika falme na nini? Na falme. Kwa tunaalika ufalme wa Mungu kulivunja agano la ufalme wa giza iliyosimamishwa kwenye ukoo wetu, ili wale walioko kwenye ukoo wetu, ndugu zetu, wakombolewe. The way hatujaomba hawezi kukombolewa, na wao watarudi tena kuwa mwimbo kwetu. Mwabudu Mungu alafu kaombe. Vunja kila kilichosimama kwa nguvu ya agano. Mwambie Mungu, ninavunja, ninabomoa, ninaharibu.
Uketi
Unapovunja ujue hii sio ustaarabu. Unapovunja tumia akili yako, tumia maarifa ya kuvunja. Nenda kwenye vyanzo ambavyo hujui vilifanyikaje, lakini iambie damu ya Yesu iende kwenye vyanzo, kwa sababu damu inajua vyanzo.
sifa
Unanielewa?
wimbo
Kama damu ya Yesu ilikuja kutengua dhambi ya Adamu ambayo Yesu ilifanyika miaka kadhaa huko nyuma, inaweza leo kutengua agano lilofanyika miaka kadhaa huko nyuma ambalo mimi na wewe hatulijui.
wewe uketie